Mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako, kila mtu aliyeko mahali hapa. Mwadhimishe tu Yesu. Mwambie Bwana, ninakushukuru. Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako. Baba, ninakushukuru. Asante kwa nafasi nyingine ulionipa. Yesu, asante. Mshukuru tu, mwadhimishe tu, mtukuze yeye, mpe heshima na utukufu, adhama ni zake na uweza. Mwambie Bwana asante. Yesu, ninakutukuza. Yesu, ninakutukuza. Yesu, ninakutukuza. Yesu, ninakutukuza. Yesu, ninakutukuza. Yesu, ninakutukuza. Wakati watu wa praise wanarudi kwenda kuketi, endelea tu kumtukuza Bwana. Endelea tu kumtukuza Bwana. Mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Bwana nimejiandaa kwa ajili ya mambo makubwa. Mwambie Bwana nimejiandaa kwa ajili ya miujiza. Badilisha maisha yangu kwenye ibada ya leo. Leo nimekuja kukata rufaa. Sitaondoka na ugonjwa tena mahali hapa. Sitaondoka na umaskini tena kutokea sasa. Bwana, sitaenda kwenye matatizo niliyoyaacha kabla sijaingia nyumbani mwako asubuhi ya leo. Yesu, nimekuja nikate rufaa, nikate rufaa kwenye kila hali isiyopendeza kwenye maisha yangu, kwenye kila jambo usilolipanda kwenye maisha yangu. Nimekuja nilikatie rufaa, nimekuja nilikatie rufaa. Nimekuja asubuhi ya leo Bwana ili niupate msaada wako tena. Kwa msaada wako nina uwezo wa kutenda mambo makuu. Kwa msaada wako Bwana nina uwezo wa kubadilisha kila jambo gumu likawezekana tena kwenye maisha yangu. Mungu wa mambo makubwa, Mungu wa mambo magumu, nisaidie tena niyaendee mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ndio unayeweza kumuinua mnyonge, ndio unayeweza kumuinua asiyeweza, ndio unayeweza kumuinua aliye chini ukampandisha. Baba, nipandishe na mimi kupitia ibada ya leo, nifungulie milango Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unaweza ukaendelea kuomba, mueleze tu Bwana shauku ya moyo wako ulionayo, mueleze tu Bwana matarajio ya moyo wako ulionayo. Rakadama shananama yakatarabababa. Wakati huo ukiwa unaomba, wapo malaika wanaachiliwa, wapo malaika wanaachiliwa, wapo malaika wanaachiliwa, wanaiendea kazi yako, wanaiendea biashara, wanaiendea ajira, wanaiendea hiyo ndoa, wanaendea kile kiwanja ambacho hela ya kujenga haijapatikana, wanaiendea ile frame ambayo unadaiwa hela ya kodi, wanaendea kata parata shakananama yakadabababa rakadababa sana. Bwana, sijakukatia tamaa, bado nakutumainia. Wamtumainio Bwana hawatikisi, hawatikisiki. Nakutumainia wewe Bwana, nakutumainia wewe, sitatikiswa. Nakataa kutikiswa, sitatikiswa. Imani yangu kwako haitatikiswa. Rabadadabashanana yakaradadadada mandaramashana yakananaba rakadaba. Unaweza kuviringisha aibu, viringisha aibu iondoke kwenye maisha yangu. Unaweza kuviringisha aibu. Shana makara lakataraba yananana shatabadada yakanana. Unaweza kugeuza msiba, geuza, geuza, geuza. Kwenye ibada ya leo, ni jambo gani lililo gumu kwako? Halipo, halipo, halipo. Lion of Judah, simba wa kabila la Yuda, hakuna jambo usiloliweza, hakuna jambo usiloliweza. Shataraba rakataradada yadanama shanana lakabadadada. I will praise you, I will praise you, I will praise you, I will praise you. Sitanungunika, sitalalamika. I will praise you. Nitakusifu, nitakuabudu, nitakuimbia, Nitakupa sifa, nitakupa sifa. Out of my belly shall flow rivers, rivers of joy, rivers of praise, rivers of worship. Out of my belly, ndani ya mtu wangu wa ndani yatatoka maji, itatoka ibada ya sifa, itatoka katatatata shakarababa lakaradadada yanana mashaka rapakata yakakatwa ladadadabo aramamashana. Roho wa Bwana unayeuisha, uisha kila kilicho katika hali ya kufa, sio biashara, sio ndoa, sio mahusiano, uisha, uisha, uisha. Holy Ghost, elekotos arededebosanana yandaradadaba. Revive, revive, revive my prayer life, revive maisha ya maombi ya mtu, maisha ya maombi ya mtu, yaamshe, yaamshe ule kataparakata shakarababa, ule ujasiri wako unaamshwa tena, unaamshwa tena, pembe yako inainuka, pembe yako inainuka, pembe yako inainuka kama pembe ya nyati inainuka. Oh Lord, arise and let thy enemies be scattered. Oh Lord, arise. Bwana inuka na upambane kwa ajili yangu. Usipojenga maisha yangu, nikijenga nafanya kazi bure. Mjenzi wa maisha yangu, fundi wa maisha yangu, ayamana shanana yadabashatarada rakanana mashaka yakarababa radada shanama yandarababa shataradada. Bwana, oh sakata yakarababa ranana sana, viringisha aibu, viringisha aibu, iondoe aibu kwenye maisha ya mtu, iondoe aibu. Shataraba rakarababa, iondoe aibu kwenye hiyo ndoa, iondoe aibu. Shananama rakarababa, ni tangu lini waliokuamini wakaaibika? Ayadadababa shandarababa, utamwacha mtakatifu wako auone uharibifu, utamwacha mtakatifu wako akaharibiwa. Afya yangu haitaharibiwa, uchumi wangu hautaharibiwa. Oh Jesus, oh Jesus. Shandaraba, malaika wako mahali hapa, I see them, nawaona malaika wa Bwana wapo mahali hapa. Rada na shanama yakala baba radadadaba shakana rakarababa. Iruhusu mito ya maji iliyo ndani yako ianze kazi, itibuke. Ruhusu mabomba yapasuke, ruhusu mifereji, chemchemi zilizoko ndani yako zipasuke, zitafute njia, zipasuke. Shataraba rakadadaba yandarababa rakata. Reverse every problem, reverse. Bwana geuza, geuza kila tatizo, geuza kila ugonjwa, geuza kila changamoto. Shataraba, acha kuwe na mgeuko, acha kuwe na mgeuko, acha kuwe na mgeuko. Waliolia usiku kucha, furaha irejee, furaha irejee. Jandara radaba yakaraba, mafuta yakatakata shakatakata rakapalata yantadadaba laraba shanama yakabadadaba. Mafuta ya shangwe, pokea mafuta ya shangwe, pokea mafuta ya shangwe. Ash idadaba oh shanaya aparadada yandarababa ratatata yakataya. Pokea mafuta ya shangwe na uona uchumi wako ukibadilika, naiona afya yako ikibadilika, naiona furaha inarejea kwenye hiyo familia. Shana manana rakadababa yandarababa Ratanama shakaraba rakarabaya ayanana. Mafuta ya shangwe, the oil of joy, the oil of joy, the oil of jubilation, the oil of joy, the oil of jubilation. Mafuta ya shangwe yashuke mpaka kwenye mikono yako, yaingie kwenye kadi yako ya benki, yaingie kwenye mpesa yako. Mafuta ya shangwe yaingie. Lamakata ikadabosata yeketelemana radadaba, yaende kwa watoto wako. Mafuta ya shangwe yaende. Ayananana shadarababa rakadabana yakata. Kuna mtu naona Bwana anakitembelea kiti chako kwenye hiyo ofisi. Kuna mtu Mungu anakuketisha mahali, anakuketisha mahali, anakuketisha mahali. Shata arababa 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 yekoto idadabadaba idadabadaba. Bwana anakuketisha, anakuketisha pamoja na wakuu. Bwana anakuketisha. Shatatatata rakakakakata yakatabaraba radadabadaba. Hii ni ibada ya urejesho. Unarejeshewa, unarejeshewa, unarejeshewa. Sayaya ayana ramaya kata yekora dadabosa yandarabamama. Una upako hapa, una upako hapa. Era baba shana urejesho usiokuwa wa kawaida, urejesho, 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 urejesho. Adadadaba, adadadaba, adadadaba. Urejesho, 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 rejesha, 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 urejesho. Nasikia tu urejesho, urejesho vinarejea, haijalishi ni vingapi vimeondoka kwa muda gani. Urejesho, restoration, restoration, restoration. Bwana anakurejesha. Kuna mtu unaona kiti kimeandaliwa na unapelekwa. Sha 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 kata ya ta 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 ra ta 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 apalatabaya sha ta ta ta. Naona kiti ketea tetea kata tetea kata rakakakaka rakakakato itetetetetete ratatatato itetetia rapapapapa twatai ekekeketo lekekekakakaka rapapapapapa ratas ekabarabarabara mashana makana maya rela makosi atalaba aradadabashana yanda rabababa ekandalaba mashanaya. Jambo lolote lilokuwa limechelewa kuzaliwa, lilokuwa limechelewa kuzaliwa, niko hapa kama mzalishaji aliyetumwa na Bwana kwenye ibada ya leo, nalivuta nje, nalivuta nje, nalivuta nje chochote ambacho kilikuwa kimekawia, kimekawia kutokea, kimekawia kutimia. Bwana alikuonyesha na akijatokea. Nipo hapa kama mzalishaji. Rana nasha hayakatalava. Anasema kwenye Isaya, yeye ni Bwana anayetungisha mimba na hawezi akashindwa kuzalisha. Ni Mungu azalishaye, ni Mungu azalishaye. Ratabananama yadarabababa. Una dakika 3 za kumalizia. Mashananana lakatalaba radarabaya ayakadaba. Nena kwa lugha tu. Sapariabana rakatatata Yekakakakaka. Shadarababa. Arapayantakata. Yekakakakaka. Rata. Rata. Ikapariama. Yandaradada. Ashatatata. Yatatata. Yakakatwa. Ikapai. Sha. Ayakata. Ayatatata. Radadadadadada. Yakarabababa. Yananana masaka. Lakadabadaba. Lakakaka. Ratata. Rakakato. Ishadaraba. Oh, hey. Shadiabanana bosata. Eriana manana. Yendelele bosaliamana. Erinana koriamanana. Rela masana radaya. Eketeliana namasata. Raparada namos. Irelelele bosianana. Eradababosanana. Waliokusahau wakukumbuke. Lada na masayana. Ikana rababa. Irana nanana. Ashana na mama. Mashamba yaliyozuiliwa yaachiliwe. Viwanja vilivyozuiliwa viachiliwe. Biashara zilizozuiliwa ziachiliwe. Ni mwezi wa kustareheshwa na kupumzishwa. Natangaza maachilio, natangaza maachilio, natangaza maachilio. Afya iliyoshikiliwa iachiliwe. Biashara aramakana yananana makata sabarabarabaraba rakadadadadaba lakarabadabadaba ikanana shadaba yandarababa. Maachilio, maachilio, maachilio. Ndoa yako iachiliwe, biashara yako iachiliwe, kazi yako iachiliwe, afya yako iachiliwe, ndoa yako iachiliwe kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Natangaza maachilio, natangaza maachilio, natangaza maachilio. Uanze kwenda nje ya mipaka ya Tanzania katika jina la Yesu. Uanze kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Kwenye hiyo hiyo biashara unaanza kuvuka mipaka, kwenye hiyo hiyo kazi unaanza kuvuka mipaka, kwenye hiyo hiyo huduma unaanza kuvuka mipaka. Mandalaba koto yanaba
Salima korabaya. Sema ndani ya mtu wangu wa ndani, ya mtu wangu wa ndani itatoka mito, mito ya maji ya uzima. Ndani ya mtu wangu wa ndani, ndani ya mtu wangu wa ndani itatoka mito, mito ya maji ya uzima. Ndani ya mtu wangu wa ndani, tena ndani ya mtu wangu wa ndani itatoka mito, mito ya maji ya uzima. Oh, sari barabara babu sana. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi, kwa kelele nyingi. Arabashana banana orana manana shaya bararara irarabashana banana. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana. Oh, hallelujah. Ongeza tena, ongeza tena kidogo. Nataka ongeze tena kidogo. Kama unamshangilia Yesu, fanya vizuri tena. Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Nimempa Yesu asiyebadilika.
Oh, nimempata. Nikusikia ukiimba Yesu asiye. Oh, nimempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Oh, asiyebadilika. Oh, ni Yesu peke yake asiyebadilika. Oh, asiyebadilika ni Yesu peke. Oh, ni Yesu peke yake asiyebadilika. Oh, asiyebadilika. Oh, ni Yesu peke yake. Oh, asiyebadilika. Oh, ni Yesu peke yake. Nimempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika, nimempata asiyebadilika Yesu. Oh, oh, nimempata. Nikusikie ukiimba kutoka ndani. Yesu, oh, asiyebadilika. Oh, ni Yesu peke yake. Oh, asiyebadilika. Ni Yesu peke yake. Oh, asiyebadilika. Ni Yesu peke yake. Oh, nimempata, nimempata asiyebadilika. Waambie watu wawili Yesu asiye. Waambie watu wawili nimempata, nimempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Oh, nimempata. Haya na mashana mana na. Yesu asiye. Oh, asiyebadilika. Oh, ni Yesu peke yake. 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 Asiyebadilika. Oh, ni Yesu peke yake. Mara ya mwisho nimempata, nimempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Oh, nimempata. Nisikie makofi yako ya nguvu, vigelegele vingi wakati tunamalizia. Nimempata. Hey, shatana rarabarabadada. Yesu asiye, oh, asiyebadilika. Oh, ni Yesu peke yake. Oh, asiyebadilika. Ni Yesu peke yake. Oh, asiyebadilika. Oh, ni Yesu peke yake. Wapi watu wanaoweza kuruka juu na vitambaa vyao? Twende juu, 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 juu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Nisikie vigelegele tena, twende, twende, twende. Juu, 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 juu. Twende. Haleluya. Nimempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Nimempata asiyebadilika. Wangapi wana furaha asubuhi ya leo kwa nyumbani mwa Bwana? Hebu wasalimie watu watano, mwambie na Jumapili utaniona nikiwa na furaha hivi hivi. Mwambie na Jumatatu yangu itakuwa hivi hivi. Na Jumanne yangu itakuwa hivi hivi.
Na Jumatano yangu, tafuta mtu utakayemwambia siku zote, na Jumatano yangu itakuwa hivi hivi, nitakuwa na furaha kama unavyoniona leo. Ndiyo siku Bwana amefanya, tufurahie, tufurahi. Oh, leo ndiyo siku Bwana. Inaweza ikawa ndo tunamaliza hivyo ibada, huwezi kujua. Fanya vizuri, tushangilie. Sema leo tena, leo ndiyo siku Bwana amefanya, Bwana amefanya, tufurahie, tufurahie, shangilieni. Sema yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes, yes Lord. Tena tena. Yes Lord, yes Lord, yes, yes. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes, yes Lord, yes Lord. Tena tena, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Tena. Yes Lord, yes Lord, yes, yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes, yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes, yes Lord. Amen. Sema ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Hey, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Hey, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Amen. Sema tena ndio Bwana, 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 ndio Bwana.
Ndio Bwana, ndio ndio Bwana, ndio Bwana,
Oh, amen. Mara ya mwisho, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana,
Ndio Bwana, ndio Bwana,
ndio Bwana, nimekubali.
Ndio Bwana, ndio
Oh, ndio Bwana. Amen. Leo ndio siku Bwana amefanya,
Amefanya,
tufurahie,
tufurahie,
tushangilie, Sema tena, leo ndio siku Bwana amefanya,
tushangilie. Bwana amefanya,
tufurahie,
tufurahie,
tushangilie, Ndio Bwana, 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 ndio Bwana.
tushangilie. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Ongeza tena makofi na shangwe kwa Yesu. Ongeza tena makofi na shangwe kwa Yesu. Ongeza tena, fanya vizuri kwa Yesu. Fanya vizuri kwa Yesu. Fanya vizuri tena kwa Yesu. Ah, unaweza ukafanya zaidi ya hapo. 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 Ah, kama ndio huyu Yesu ambaye atakupeleka uingie ikulu, ambaye atakuketisha na wakuu, ambaye atakuinua, unaweza ukafanya zaidi ya hapo. Hallelujah! Hey, my God is good. Oh.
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 Kila kitu mara mbili,
Mara mbili,
upako mara mbili,
mara mbili,
neema mara mbili,
mara mbili,
oh, baraka mara mbili,
mara mbili,
Ushindi mara mbili,
Mara mbili,
kibali mara mbili.
mara mbili.
Hey, Mungu yu mwema.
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 Lekele kele ah. Zame. Lekele kele. Lekele kele.
Ah, Nzambe wa moyo.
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 Lekele kele. Twende, twende.
Ah, Nzambe wa.
Lekele kele.
Ah, Nzambe wa moyo.
Lekele kele.
Ah, Nzambe wa moyo.
Nifike mbinguni nikuone na wewe.
Woo!
Nifike mbinguni nikuone na wewe.
Amen.
Ha, kumbe kuna watu hawataki kuonekana mbinguni. Nifike mbinguni nikuone na wewe.
Amen.
Ah, nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, nichukue. Haleluya!
Amen. Nifike mbinguni nimwone Elia.
Amen, amen, amen. Amen. Naomba uketi sasa. Naomba uketi sasa. Amen. Haleluya. Fungua kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Nitaongea kwa ufupi sana. Asubuhi ya leo baba alianza kufundisha ibada ya kwanza na alifundisha kuhusu maombi na kufikiri. Na mimi nitarudia hayo hayo ambayo baba ameyafundisha kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amen. Tarudia hayo hayo ambayo baba ameyafundisha, ndio somo la leo hilo, maombi na kufikiri. Bwana asifiwe. Maombi na kufikiri. Twende haraka haraka, niongee kwa dakika chache tu. Maombi, niwekee hiyo Efeso 3:20. Maombi na kufikiri. Na Waefeso 3:20 anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Hebu sema mambo ya ajabu mno. Sema kwa sauti tena, mambo ya ajabu mno. Nikusikie kama mtu unayemwamini kwa Mungu kwa ajili ya maajabu. Hebu sema mambo ya ajabu mno. Anasema ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na nimekuambia tunajifunza kwa habari ya mambo makubwa mawili, maombi na kufikiri. Na hapa anasema basi atukuzwe yeye awezaye. Jambo la kwanza tunaanza kuchambua hilo andiko kutokea hapo. Andika kitu cha kwanza, atukuzwe yeye awezaye. Atukuzwe yeye awezaye. Na kwenye hicho kipengele tunaona kuna kumtukuza. Kuna kumtukuza. Kuna kumtukuza. Lakini tunamtukuza kwa sababu anaweza. Moja ya sifa ya Mungu ni Mungu ambaye anaweza mambo yote. Anaweza mambo yote. Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Biblia inasema hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Yeremia 32 mstari wa 17. Yeremia 32 mstari wa 17. Mungu anauliza kabisa. Yaani Mungu ni Mungu ambaye amefika mahali amejihakikishia hakuna jambo asiloliweza.
Naomba tuende haraka haraka tu wa scripture, Yeremia 32 mstari wa 17. Wewe andika pia na mstari wa 27. Anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Anasema Bwana Mungu, tazama, wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na mkono wako ulionyooshwa. Anasema hapana neno lililo gumu usiloliweza. Unajua kwa nini Mungu hakuna neno gumu asiloliweza? Ni kwa sababu chochote kitakachotokea kwenye mbingu au kwenye nchi, yeye ameumba kwanza mbingu, ameumba na nchi. Maana yake chochote kitakachotokea ndani yake hawezi akashindwa kukifanya. Ukiona mtu ametengeneza gari alafu ikatokea ni breki tu imeisha, inahitaji kuwekwa nyingine. Breki ni kitu kidogo sana kwenye gari. Ndivyo ulivyo ugonjwa wowote, ndivyo ulivyo umaskini wowote, ndivyo ilivyo changamoto yoyote ambayo unaipitia sasa hivi. As long as inatokea kwenye nchi ambayo Mungu aliiumba. Na ninaposema hivi namaanisha kwenye nchi ambayo Mungu aliiumba, hapo hapo aliweka na majibu ya kila changamoto. Ndio maana yeye anaweza, hakuna neno lililokuwa gumu kwake. As long as litatokea mbinguni au litatokea kwenye nini? Kwenye nchi. Kwa sababu resource za kutatua hizo changamoto aliziweka hapa hapa duniani. Ndio maana mimi sikubaliana na mtu ambaye anasema kuna mtu ambaye Mungu amemuumba awe maskini. Unajua kuna ile andiko kwenye Mithali inasema tajiri na maskini hukutana mahali pamoja, alafu ndiye Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Biblia haijasema kwamba amewaumba matajiri na maskini. Biblia inasema kwamba wao wawili wanakutana pamoja, lakini aliyewaumba ni Mungu, ila wao ndo wameumba umaskini walionao au utajiri walionao. Kwa tafsiri nyingine kwamba wao ndo wameamua kuwa maskini au matajiri. Haiwezekani Mungu akamuumba mtu awe maskini alafu akamweka kwenye dunia ambayo ina mali za Mungu. Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yake, na fedha na dhahabu ziko wapi? Ziko hata hapa duniani. Halafu pia anasema dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya nani? Maana yake kuwekwa tu duniani umewekwa kwenye mali za Mungu. Hata kama hujaona fedha na dhahabu bado, lakini kuwekwa tu duniani umewekwa kwenye mali za Mungu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba chochote ambacho unakihitaji kwa ajili ya kutatua changamoto ulionayo kwa sasa hivi hakipo mbinguni, kipo hapa hapa duniani. Ndio maana Biblia inasema hakuna neno lililo gumu kwa Mungu. Na hapa anasema kwa uweza wake mkuu na kwa mkono wake ulionyooshwa aliumba hizo mbingu na nchi. Twende mstari wa 27. Twende mstari wa 27. Hiyo hiyo 22, 32 mstari wa 27. Pale anasema tena, hapa ndo anasema mwenyewe sasa. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Anasema tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Na hapa anaongelea wenye mwili. Anasema je, kuna neno gumu lolote nisilofanyeje? Anaongea na akina nani hapa? Na wote wenye mwili. Wanadamu kutokuwezekana kwao huwa kunaweza kukaletwa na hali ambayo kitu kimefikia au stage ambayo kitu kimefikia. Kwa mfano, unaweza ukaenda hospitali ukakwambia hii kansa yako ni stage 4. Kwa kweli sisi hatuwezi kuitibu tena. Maana yake wanadamu wanadili vitu kulingana na stage. Kuna stage ikifika hawawezi tena. Unaweza ukaenda labda hospitali wakakwambia kwa jinsi ambavyo huu mguu umeliwa na kansa, sisi hatuwezi kuponya, inabidi tuukate. Maana yake hali inaweza kuzuia wanadamu kutatua baadhi ya changamoto. Lakini pia jambo la pili ambalo linaweza kuzuia watu kutatua changamoto zingine ni muda. Hicho kitu kimekuwa kwa muda gani? Kwa sababu kwa wanadamu kuna kitu kikishavuka muda kwenye ulimwengu wa kibinadamu haiwezekani tena. Haiwezekani Sara mwenye miaka 90 akabeba mimba. Haiwezekani. Yaani kwa hali ya kawaida kibinadamu haiwezekani. Ni jambo ambalo limevuka, it's beyond time. Na ni beyond uwezo wa wanadamu. Kwa sababu chochote ambacho watu wamepewa kudili nacho, wamepewa kudili nacho kulingana na muda. Na Biblia inasema kuna wakati wa kupanda na wakati wa kufanyeje? Wa kuvuna. Alafu anasema kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Sijui kuna wakati wa vita na kuna wakati wa, maana yake maisha yetu yamefungwa kwenye kitu kinaitwa muda. Kwa hiyo chochote ambacho kinafika mahali kinavuka muda wetu. Ndio maana Yesu alipoingia kwenye msiba wa Lazaro, in fact msiba ulikuwa umeshaisha kwa sababu ilikuwa ni siku 4 tangu Lazaro amezikwa. Alipofika, kigezo ambacho dada yake alikitumia cha kwanza, alimwambia Lazaro ananuka. Ni hali. Maana yake kwa hali hii hakuna daktari anaweza kujibu hii changamoto. Hakuna mtu anaweza kutatua hii changamoto kwa hali ambayo imefikia. Lakini jambo la pili, Yesu akamwambia nilikuambia uamini? Ukiamini tu ndugu yako anaweza kufufuka. Yule dada yake akaongezea kitu cha pili akamwambia, na sasa amekuwa kaburini kwa muda wa siku ngapi? Siku 4. Yesu, hata ukitufariji tu inatosha. Hauna haja ya kujiaibisha mbele ya umati wote huu.
Lakini tunadili na Yesu ambaye anajua kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Haijalishi jambo lote unalopitia limetembea na wewe kwa muda gani, limekaa ndani ya mwili wako kwa miaka mingapi, hali yake imefikia stage gani, haijalishi. Ukimwamini inawezekana. Marko sura ya 9. Kwa Mungu yote yanawezekana, ila ili yawezekane kwako sasa ni lazima uingize kitu kinaitwa imani. Kwa Mungu yote yanawezekana, ila ili yawezekane kwako au Mungu afanye yawezekane kwako, lazima uingize kitu kinaitwa imani. Marko sura ya 9 mstari wa 23. Marko sura ya 9 mstari wa 23. Tunaenda haraka haraka. 23, 23. Anasema Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mungu anaweza yote, na mtu yote anayeamini yote yanawezekana, anayaweza yote. Ili uyaweze yote lazima uamini yote anafanyeje? Yote anafanyeje? Inawezekana ukawa milionea, Pastor Sara. Inawezekana ukawa bilionea. Inawezekana ukawa mtu maarufu, mtu mkuu. It is very possible. Lakini pia wengine wameyafunga baadhi ya matatizo kulingana na maeneo. Maeneo, kuna eneo kabisa mtu anakuambia ili eneo huwezi ukafanya kitu kikafanikiwa. Ili eneo kuna wachawi wengi. Ili eneo ni eneo ambalo hamna watu, biashara ya aina fulani haiwezi kastawi kwenye ile eneo. Na Yesu alikuja ili adhihirishe jinsi ambavyo wana wa Mungu tunapaswa kuwa. Siku moja Yesu wakati amemaliza mkutano, Biblia inasema jioni wanafunzi wakapanda meli, wakapanda boti yao, wakawa wanavuka kwenda upande wa pili. Saa 9 usiku wakiwa wanaendelea kukata mawimbi, kukata mawimbi, kukata mawimbi, wakamwona Yesu anakuja akiwa anatembea juu ya maji. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba anafanya jambo ambalo kwenye hilo eneo haliwezekani. Yesu alipokuwa anatembea juu ya maji, Petro akasema hivi, Bwana. Kwanza akasema huyu ni mzimu. Mzimu kwa tafsiri nyingine ni kwamba ni roho. Roho inaweza kwenda popote, inaweza kutembea popote, inaweza kufanya chochote. Ndio maana roho wa Bwana alikaa juu ya uso wa maji. Unaweza kujiuliza ilikuwaje? Ni ilikuwa hivyo hivyo kwa sababu ni roho. Azami. Wewe ukisimama juu ya maji sasa hivi tukikuweka, unafanyeje? Unazama. Kwa sababu ya kanuni za kimwili. Bwana asifiwe sana. Sasa Petro alipomwona Yesu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe niambie nije. Ikiwa ni wewe. Aliyekuwa anasema ikiwa ni wewe, sio wewe Yesu Mungu, wewe Yesu mtu. Yesu akamwambia ni mimi, njoo. Petro akataka kuprove ni Yesu mtu. Aya, bila sema akasema njoo. Petro akafanyeje? Akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya nini? Ili kumwendea nani? Lakini alienda kumaanisha kwamba kilichokuwa kinatembea juu ya maji hakikuwa Yesu Mungu, kilikuwa ni Yesu nani? Mtu. Biblia inasema vitu vyote vinasubiria kudhihirishwa kwa wana wa nani? Kuna maajabu mengi sana yanaweza kutokea iwapo utadhihirishwa kama mwana wa Mungu, iwapo utadhihirisha ule wana wa Mungu ulioko ndani yako. Jambo la kwanza nimekuambia Mungu anaweza mambo yote. Maana nyingine ni kwamba chochote ambacho unakihitaji Mungu anaweza kufanya. Chochote ambacho unakihitaji Mungu anaweza kufanya. Baba alisomea andiko asubuhi, Luka sura ya kwanza mstari wa 45. Chochote ambacho unakihitaji Mungu anaweza kukifanya. Kibinadamu kunakuwa pia kuna vitu vingine vinazuia miujiza au baadhi ya vitu vishindikane, ikiwemo protocols, utaratibu, zile kanuni. Utaratibu. Tunajua kwa utaratibu wa kawaida lazima Mariamu angekutana na Yusufu ili Yesu atokee ndani ya tumbo la Mariamu, lakini Mungu alivunja utaratibu. Na ni kwa nini anaweza yeye? Ni kwa sababu yeye ndo aliyetengeneza utaratibu. Bwana asifiwe sana. Aya, Luka 1:45 anasema naye heri aliyesadiki, maana yake aliyeamini. Na nimekuambia ukiamini yote yanaanza kuwezekana kwa nani? Kwako, sio kwa Mungu tu. Ukiamini yote yanaanza kuwezekana kwako. Na anasema kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na nani? Lakini yatatimia kama umeamini kwanza. Wakati mwingine unaweza kushangaa baba amekuita hapa, ametaja neno la unabii. Mungu anataka akuinue. Mungu anataka kupandisha juu. Miaka mitatu ijayo Mungu anataka uwe na biashara kubwa, uwe na nyumba nzuri, uwe na hivyo, uwe na familia yako nzuri na nini.
Unachohitaji baada ya kusikia hiyo habari sio kupiga makofi, sio kwenda kuwaambia watu unajua leo nimetabiriwa. Unachohitaji ni kusadiki. Maana yake yanatimia kwa njia gani? Kusadiki ni kuamini. Lazima ukubali kuamini. Amini Mungu anaweza yote. Hebu sema, ee Bwana Yesu, ninaamini unaweza yote. Sema tena, ee Bwana Yesu, ninaamini unaweza yote. Sema tena, ee Bwana Yesu, ninaamini unaweza yote. Yeremia sura ile ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Mungu anamuita Yeremia anamwambia njoo katika nyumba ya mfinyanzi. Na Yeremia alipofika pale, Mungu anamuonyesha, anamwambia unaona kuna chombo kimeharibika hapa. Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anamwambia mimi ni mfinyanzi ambaye hata chombo kikiharibika nina uwezo wa kukifinyanga tena. Anasema ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi na huko nitakusikilizisha maneno yangu. Twende mstari wa 3. Anasema basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi na tazama alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Twende mstari unaofuata. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake. Jambo la kwanza, chochote kinawezekana kwenye mikono ya Mungu. Nakumbuka kule Mungu alisema aliumba mbingu na nchi kwa mkono wake ulio hodari. Maana yake ukiendelea kubakia kwenye mkono wa Mungu. Ndio maana katika kitabu cha Waebrania anasema ni jambo la kutisha mtu kuanguka katika mikono ya Mungu. Maana yake ukianguka ukatoka kwenye mikono ya Mungu. Na hata maisha yako Mungu anasema amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Maana yake amekuchora kwenye mkono wake. Maisha yako yanaamuliwa na mkono wa Mungu unaokuja juu ya maisha yako. Spidi ambayo utakuwa nayo kwenye maisha inaamuliwa na mkono wa Mungu ambao umekuja juu ya maisha yako. Biblia inasema wakati Elia alipokuwa anaomba, Elia alikuwa amepiga magoti, yule kijakazi akaleta taarifa akasema analiona wingu kama nini? Nikwambie ukweli, lile wingu alikuwa la mvua. Lile wingu kama mkono ulikuwa ni mkono wa Mungu na ukuja kukaa juu ya Elia, ambao ulikuja ukakaa juu ya Elia ukamfanya Elia akapiga mbio kuliko wengine. Kwa sababu mvua tayari ilikuwepo. Mvua tayari ilikuwepo. Na hata kauli ya Elia anamwambia ondoka, anamwambia Ahabu ondoka kwa sababu kuna sauti ya mvua tele. Maana yake ameshaisikia mvua tayari. Ila ni mkono wa Mungu tu ulikuwa unasubiriwa uje juu ya maisha yake. Kama wale watu wanasema Elia aliomba mara saba. Kama Elia aliomba, baba alisema yule kijakazi ndo alikuwa anaambiwa nenda mara saba. Na kama wakisema Elia aliomba mara saba, Elia hakuomba kwa ajili ya mvua. Alikuwa anaomba kwa ajili ya mkono wa Bwana uje ukae juu yake, kwa sababu mkono wa Bwana ndio uliomfanya akaondoka pale alipokuwa anaomba, akapiga mbio. Hakuondoka kama mkono wa Bwana ukuja juu yake. Sasa hapa anasema umeshaenda kule. Okay. Tulikuwa Yeremia nadhani 18 mstari wa 3. Anasema akaliona wingu ni dogo kama mkono wa nani? Wa mtu. Ndio huo huo mkono. Acha hapo hapo kwanza ile andiko. Hebu tusome wote kwa pamoja. 1 2 3 twende. Ikawa mara ya saba akasema wingu linatoka katika nini? Sio hata mbinguni. Ndio maana nimekuambia sio hata mbinguni. Wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa nani? Na ni mkono wa mtu kweli. Unaweza ukawekewa mkono wa mtu, ndio mkono wa Bwana umekuja juu yako kwa namna hiyo. Na wewe ukaanza kupiga mbio kama ambavyo leo nakuombea katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uje juu yako katika jina la Yesu. Uanze kupiga mbio katika jina la Yesu. Lolote ambalo lilikuwa limekwama lipokee kasi kwa jina la Yesu. Lolote ambalo lilikuwa limekwama nasema lipokee kasi katika jina la Yesu. Chochote ambacho kilikuwa kimekwama kipokee kasi katika jina la Yesu. Kama ni biashara ianze kwenda kwa kasi. Kama ni kazi uanze kupanda vyeo kwa kasi. Uanze kupiga hatua kwa kasi katika jina la Yesu. Ni mkono wa mtu kabisa. Wakati mwingine unaweza ukawekewa mkono wa mtu, lakini ukienda mstari wa 46 tunaambiwa ndo mkono wa Bwana uliokuja juu ya Elia. Sasa turudi kwenye ile Yeremia. Anasema pale kwenye Yeremia kwamba chombo kikiharibika, kama bado kipo kwenye mikono ya Mungu, ana uwezo wa kukifinyanga tena. Ana uwezo wa kukitengeneza tena. Ni figo imeharibika, kama bado uko kwenye mkono wa Mungu, Mungu anazo resources za kukufinyanga tena. Maana yake alichotumia mwanzo kutengenezea hiyo figo, ana uwezo wa kukichukua tena akatengeneza. Yeye ni Mungu ambaye hahitaji raw material ili afanye kitu. Aliingia kwenye dunia ambayo ina giza, lakini katikati ya giza kuna utupu. Maana yake hakuna cha kutumia ili ufanyie kitu. Alafu kuna ukiwa. Lakini hapo hapo ni Mungu ambaye anaingia mahali na maneno yake na neno lake. Yeye akiingia mahali na neno lake wanaweza kufanya chochote. Akiingia kwenye biashara yako na neno lake ana uwezo wa kufanya chochote. Akiingia kwenye ndoa yako na neno lake ana uwezo wa kufanya chochote.
Hatuambiwi Mungu akaumba nuru kwa matope. Haikuwa hivyo. Hata wewe umetokea kwa neno kwanza. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Figo zako zinatakiwa zisikie neno la Bwana. Tumbo lako linatakiwa lisikie neno la Bwana. Afya yako inatakiwa isikie neno la Bwana. Kwa sababu ni Bwana alisema kwanza. Anasema na chombo kile alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, alikifinyanga tena, sio tu kuwa vile kilivyokuwa, lakini alikifinyanga tena kiwe chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifinyanga. Napenda andiko fulani nadhani kwenye Isaya, anasema Mungu anakufanya kuwa chombo kipya, kikali, chenye makali, cha kupuria, tena pia anasema chenye meno. Hapo nisaidie kusearch hilo andiko. Lakini nadhani Isaya 40 40 somewhere hapo, 40 41 42 hapo, 43. Na kufanya kuwa chombo kipya kikali cha kupuria. Kwa Mungu hakuna kitu kinaitwa kutokuwezekana. Hakuna kitu kinaitwa kutokuwezekana. Na labda nikutajie sifa za Mungu hapo haraka haraka ambazo tumejifunza asubuhi. Sifa ya kwanza ya Mungu, wakati ukiwa unadili na Mungu, usiliangalie tatizo lako kutoka kwa mtazamo daktari aliyokuambia. Daktari amekwambia hapa inabidi ukiishi bila kumeza hizi dawa asubuhi na jioni unakufa. Hivi watu wa Mungu, unajua kuna miujiza iliwahi kufanyika, hata sasa hivi ukiambiwa hapo unaweza kuzania ni uongo. Leo utauteteaje Ukristo bila miujiza? Unaambiwa Lazaro alikuwa amekufa siku 4 akafufuka. Hiyo wewe unasoma na unaamini Lazaro alifufuka. Ila kumwamini Bwana kwamba Mungu anaweza akaniponya sio kufufuka, kuponywa. Na kwa Yesu hakuna kazi rahisi kama kusamehe na kuponya. Ni kazi kwake rahisi sana. Alienda mtu mmoja kwake akasema, watu wakamwambia sasa Yesu, wakaanza kudiscuss. Yesu alimwambia umesamehewa dhambi zako, alikuwa amepooza. Wakasema huyu uwezo wa kusamehe watu dhambi ametoa wapi? Yesu akasema jepesi ni lipi? Kumwambia umesamehewa dhambi zako au chukua godoro lako na ufanyeje? Maana yake kwa Yesu hayo mambo mawili ni mepesi. Tena jambo jepesi sana ni kumsamehe mtu kwanza kwa Yesu. No, jambo jepesi sana ni kumponya mtu kuliko kumwambia umesamehewa dhambi zako. Akamwambia ndugu, umesamehewa dhambi zako. Alafu baadaye anamwambia chukua godoro lako uondoke. Maana yake ni mambo mepesi kwa Mungu. Kuna mambo ambayo Mungu anaweza akawaachia hata malaika wafanye. Kuna mambo ambayo Mungu anaweza akawaachia hata makerubi, maserafi, wazee 24, mitume wafanye, lakini kuna mambo ambayo Mungu anayafanya mwenyewe. Ikiwemo la kwanza ni hilo la wokovu. Mungu hakuacha mtu aje kutuokoa. Hakuna malaika ambaye alikuwa anastahili kuchukua nafasi yetu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema Yohana alipokuwa anaangalia akiwa pale, anaangalia nani ambaye anastahili kufungua kile kitabu, hata yeye aligundua hastahili. Malaika wote waliokuwepo na wazee 24 wote waliokuwepo hawakustahili. Baadaye akasema unastahili mwana-kondoo wa Mungu. Maana yake ni Yesu kabisa, ni Mungu kabisa aliamua kuingia kwenye mpango wa wokovu. Ni kama ilivyokuwa kwenye uumbaji wa mtu. Mungu hakumwachia uumbaji, hakuachia malaika uumbaji. Alifanya yeye peke yake ndani ya siku 6 na akachoka akapumzika siku ya 7. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema tazama nitakufanya kuwa chombo kipya. Anasema chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utafikisha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Nilikuwa nakwambia jambo la kwanza, nilikuwa nakutajia sifa za Mungu. Sasa sifa ya kwanza ya Mungu ni kwamba Mungu aongeagi, nasema kama baba alivyosema, present wala past, bali Mungu anaongeaga future. Kwa tafsiri ya Kiswahili iliyokaa vizuri, Mungu aongeagi yaliyopo au yaliyopita, huwa anayaongea yatakayokuja au itakavyokuwa. Mungu anaongea itakavyotokea, itakapoishia, itakavyokuwa. Anasema yeye anautangaza mwisho wapi? Mwanzoni. Soma kitabu cha Warumi sura ya ile ya 4 mstari wa 17. Anasema Ibrahimu alimwamini Mungu ambaye anaweza kuuisha hata vitu vilivyokufa. Kwa sababu gani alimwamini Mungu? Kwa sababu Mungu anayaita au anayataja yasiyokuwapo kana kwamba
Yamekuwapo. Ukiwa unatembea na Mungu, jambo la kwanza unatakiwa kujua, Mungu akikuambia kitu atakuambia yasiyokuwako, lakini atayaongea kana kwamba yamekuwako. Kwa sababu kuna mtu mwingine uko hapa una maswali mengi kwenye kichwa chako. Sasa Mungu uliniambia kitu fulani, mbona sioni? Mungu uliniambia kitu fulani, mbona sioni? Mungu, mbona niliota kitu fulani na nikatoa na sadaka, mbona sioni? Na mwingine pia nataka nikwambie, Mungu anaweza akakuonyesha kitu alafu nawe uka relax ukizania kwamba kitakuja automatically. Chochote ambacho Mungu anakuonyesha, kuna yale ambayo hata ufanyeje haiwezi kubadilika. Kwa mfano kuhusu mwisho wa dunia, haiwezi kubadilika hata tuombe, hata tufunge siku 500, miaka 20, tumefunga bila kula na kunywa, tukiweza kusurvive hata miaka 50, haiwezi kubadilika. Lakini kuna yale ambayo mambo ambayo Mungu anayaongea yanaweza kubadilika. Na yanaweza kubadilika hasa kama uta play part yako kwenye hicho ambacho Mungu amekuambia. Kwa sababu Mungu siku zote ni mwaminifu kwa neno lake. Anasema hivi, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, mbele zake yeye alisema aliyemwamini. Yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu ayatajaye yale yasiyokuwako. Ninaposema yasiyokuwako, ni yasiyokuwako katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho yapo. Na moja ya njia ya kuhamisha vitu visivyokuwepo katika ulimwengu wa mwili lakini vipo katika ulimwengu wa roho ni kuvitaja. Nikakufundisha siri siku moja, Warumi sura ya 10 ule mstari wa 9 na wa 10, ya kuhamisha vitu kutoka katika ulimwengu wa visivyoonekana lakini vipo. Kutokuonekana sio kigezo cha kutokuwepo. Upepo hauonekani, lakini hiyo haimaanishi kwamba haupo. Kutokuonekana, Mungu anaweza kawa haonekani kwa macho ya damu na nyama, but hiyo haimaanishi kwamba hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Visibility haiamui kwamba kitu kipo au hakipo. Kwamba hakionekani. Mtu anaweza kaenda hospitali anasema kabisa nasikia maumivu upande, wamefanya x-ray, wametumia kila kitu, hawaoni ugonjwa, lakini maumivu yapo. Haya, tena anzia mstari wa 9. Nataka nikupe siri ya kuhamisha vitu kutoka katika ulimwengu wa roho kuvileta katika ulimwengu wa mwili. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utafanyeje? Utaokoka. Hii kazi ya msalaba tayari kwenye ulimwengu wa roho ipo. Ilifanyika kwenye ulimwengu wa mwili, lakini rekodi zipo katika ulimwengu wa roho pia. Bwana asifiwe sana. Na sasa hivi hakuna mahali ambapo unaweza kaenda labda kuna msalaba wa Yesu uliowekwa physically au Yesu amekaa kwenye msalaba physically, ukaenda pale ili uokoke. Ila unachokifanya, anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kumwamini moyoni mwako. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Twende mstari wa 10 sasa. Siri imekaa vizuri kwenye mstari wa 10. Anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Haki. Ukiamini ndani ya moyo wako unapata haki ya kupata hicho ambacho umeamini, ila haukipati. Nisikilize tena. Ukiamini kwa moyo wako unakuwa umepata haki ya kukipata. Kupata haki ya kukipata maana yake umestahili kukipata hicho ambacho umeamini, lakini bado hakitakuja. Kinahitaji hatua ya pili ya imani. Hatua ya pili ya imani anasema na kwa kinywa ukiri hata kupata nini? Wokovu. Maana yake ulipoamini ulipata haki ya kupata wokovu, lakini wokovu haukuja mpaka ulipokiri. Chochote ambacho unamwamini Mungu ndani ya moyo wako atakifanya, kiseme, kitamke, kizungumze, kiwaze, kitafakari, kiongee mpaka ifike mahali watu hata wakuchukie kabisa. Ongea wakati mwingine, ongea mpaka ifike mahali watu wakikuona wanajua huyu naye ni bwana ndoto, huyu bwana maono amekuja. Kizungumze mpaka kimekuwa. Moja ya kitu kilimsaidia Yusufu kufika asikate tamaa aweze kufikia ndoto yake aliyokuwa nayo ni alikuwa anazungumza picha ambayo Mungu alimuonyesha mpaka ikafika mahali ikawa wazi mbele za watu wote. Kuna mambo ambayo Mungu akikuonyesha inabidi uyafiche, lakini kuna mambo ambayo Mungu akikuonyesha ni kama Habakuki. Kwenye Habakuki sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4, Mungu anamwambia nenda kaeke maono haya wazi ili kila asomaye apate kusoma kama nini? Maji. Kwa tafsiri ya kwamba kusoma kama maji, ayaelewe. Tukiwaga kule shuleni tulikuwa tunasema, hey, nimeikariri definition kama maji. Maana yake au struggle kuielezea, au struggle kuitamka. Elezea hicho kitu, kiongee, kizungumze, Acha kitoke kwenye mdomo wako. Kikitoka kwenye mdomo wako kinatoka kwenye ulimwengu wa roho, kinakuja kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Aya, nimekwambia Mungu aongeagi kilichopo. Na bahati mbaya ni kwamba ili ufike kule ambapo Mungu anataka ufike, lazima na wewe usiongee kilichopo au kinachotokea sasa hivi. Hali yako ni mbaya, usiongee hali mbaya. Ngoja nikuonyeshe mfano. Njoo mtumishi wa Mungu, njoo. Tuashumu hii ni dunia sasa. Huyu amekuja kuumba. Njoo, njoo, tokea hata somewhere ujifanye unakuja kuumba kwenye dunia hapa. Amekuja asubuhi kwenye biashara yake, kwenye dunia yake. Mungu alikuja kwenye dunia yake ambayo ni mradi wake ambao ameufanya. Alipokuja asubuhi ile akakuta kuna giza. Akakuta kuna nini tena? Kuna ukiwa. Akakuta kuna nini tena? Kuna utupu. Giza kwa tafsiri nyingine ni kutokujua cha kufanya. Kwa sababu mahali popote penye giza, hata kama msaada huko hautaweza kuona. Hata kama kuna mtu akusaidia, kama umetiwa giza hautaweza kuona. Nataka tusome Kutoka sura ya 10 mstari wa 20 mpaka mstari wa 21, ni kuonyesha athari za giza likikaa mahali. Ndio maana moja ya ombi nitakalo ujue kuliomba ni Mungu ayatie nuru macho ya moyo wako uweze kuwa na uoni wa ndani. Anasema lakini Bwana akaufanya ule moyo wa Farao kuwa mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa waende zao. Twende mstari wa 21. Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni na kuwe giza juu ya nchi ya Misri. Giza lilipokuja au giza likija, watu wataanza kufanyeje? Wapapase papase. Kwa tafsiri nyingine kwamba watu wataanza kubahatisha. Twende mstari wa 22. Nasema basi Musa akaunyoosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa giza nene katika nchi. Hata giza lina viwango. Giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku ngapi? 3. Twende mstari wa 23. Tena hii ni prayer point nataka tuiombe sasa hivi. Anasema giza lilipokuja ndani ya siku zote tatu. Hebu nisomee mstari wa 23, sema, tamka kwa nguvu. Anza tena, anza tena, anza tena. Anza tena. Anza tena. Anasema hawakupata kuonana mtu na mwenziwe. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba giza likija, hata watu ambao Mungu alikusudia wakusaidie kwenye maisha hautawaona. Giza likija, mtu ambaye alipaswa akuoe au umuoe hautamuona. Yupo lakini hautamuona. Lakini pia anasema wala mtu hakuondoka. Maana yake giza linakutenga na watu wako wa hatima, wasaidizi wa hatima, watu ambao wangeinua maisha yako yapeleke mbali. Giza linaweza kutenga nao. Lakini pia anasema wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku ngapi. Maana yake pia giza linaleta stagnation, ndio ile hali ya kutokujua cha kufanya. Unakuwa uko dilema, huelewi. Niache hii biashara nikakae tu nyumbani, niuze na kile kiwanja, nilete hela kwenye mtaji, au niachane tu na hii biashara. Huko mahali ambapo huelewi cha kufanya. Mungu, hapa nilipofika nifunge? Mbona kama kufunga nimefunga? Mbona kama kuomba nimeomba? Mbona kama kutangaza biashara yangu kwenye mitandao natangaza? Mbona kama kazi nimepeleka CV kila mahali? Giza likija mtu aondoke mahali alipo, kunakuwa na stagnation. Lakini ninachokipenda nasema, lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga kwao. Jambo la kwanza tunaenda kuomba sasa hivi, tunakataa kila giza ambalo linakutenga na watu wako wa hatima. Kila giza linalokufanya either wewe usiwaone au wao wasikuone, tunaliamuru liondoke katika jina la Yesu. Hebu simama kwa dakika moja tuombe. Tutaendelea na mfano wetu, usiondoke hapo, unaombea hapa hapa. Simama kwa dakika moja, sema ee Bwana Yesu. Kwa sauti, ee Bwana Yesu, kila giza linalonizuia nisiwaone watu wangu wa hatima, katika jina la Yesu liondoke, liniachie, liniachie kwenye eneo langu la biashara, kwenye eneo langu la kazi, kwenye eneo langu la wito. Kila giza toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu.
Sema tena, toeka kwa jina la Yesu. Kila giza linalonitenga na watu wa maana liondoke kwa jina la Yesu, liondoke kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba, pambana kila giza, pambana kila giza. Anasema giza lilishindana na nuru. Giza ni kitu kabisa kinachoweza kuinuka kama mtu na kikapingana na mtu, kikashindana na wewe. Omba kwa dakika chache, mwambie Bwana, kila giza mbele yangu, kila giza eneo nililopo nalikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Giza linalotenga na usaidizi wangu wa hatima naliamuru katika jina la Yesu litoke, liniachie, liondoke mbele ya maisha yangu, liondoke mbele ya uso wangu, liondoke katika njia yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Giza kuu linalofunika watu, giza kuu linalofunika kabila za watu zinazotakiwa kunisaidia, naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila giza toeka, kila giza toeka, kila giza toeka, kila giza toeka, ondoka, ondoka kwenye mtaa wa kihuzuni. Kila giza achia anga la mahali hapa kwa jina la Yesu. Kila giza achia biashara ya mtu aliyeko mahali hapa. Giza linaloleta mkwamo ambalo limekuzuia usihame viwango ulivyo navyo kwenda viwango vingine, ninaliamuru kwa jina la Yesu, toeka, achia, liondoke, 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 liondoke kwa jina la Yesu. Naling'oa, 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 naling'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naamuru kuanzia sasa, njia zao wachawi ndio ziwe giza, njia zao waganga ndio ziwe giza, njia zao maadui zangu ndio ziwe giza, wanaotafuta uhai wako njia zao ndio ziwe giza. Njia ya biashara yako ipokee nuru majira haya kwa jina la Yesu. Njia ya kuelekea huduma yako haitajawa na giza. Naamuru kila giza toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Naamuru kila giza toeka kwa jina la Yesu. Mimi ninapaswa kuinuka na kuangaza kwa kuwa nuru ya Bwana imenijia. Napaswa kuinuka na kuangaza kwa kuwa nuru ya Bwana imenijia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hazina zangu zilizowekwa mahali pa gizani ninazirejesha kwa jina la Yesu. Hazina zangu zilizowekwa mahali pa giza nazirejesha kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya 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 jina la Yesu. Nisikilize kwa dakika moja. Kwa dakika moja tukaombe tena. Waefeso sura ya 4 mstari wa sura ya 5 mstari wa 8. Waefeso sura ya 5 mstari wa 8. Kalamana kata ya barabashaka. Waefeso sura ya 5 mstari wa 8. Tusome andiko haraka haraka. Anasemaje? Hebu some kwa sauti 1 2 3 twende. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa nini? Maana yake giza ni mtu. Hawezi akatuita sisi tulikuwa giza kama giza sio mtu. Giza ni mtu. Ni mtu kabisa, anaweza kukaa mbele yako uonekane. Niliwapa ushuhuda hapa siku moja, binti mmoja ameenda kwa mtumishi wa Mungu Apostle Johnson Suleman. Amefika, anasema mimi kila nikipiga picha ili iwekwe kwenye passport hawezi kusafiri, picha haionekani. Apostle akafikiri ni utani, akasimama naye kwenye picha, akamuita cameraman, piga picha. Picha imemaliza kupigwa, haonekani kwenye picha. Akafikiri labda ni utani, akaita na watu wawili watatu akajipanga. Picha imepigwa, wengine wote wanaonekana, yeye haonekani. Ni giza limekaa. Akamuombea mara ya kwanza. Haya, kurudi kwenye picha bado haonekani. Ni manguvu ya familia yataki apate passport aweze kusafiri kwenda nje ya nchi. Mahali pengine unaweza kupeleka CV yako, ila ikifika hawaoni chochote. Giza ni mtu. Kwa hiyo unapodili nalo usidili kama giza ni hali. Usidili na giza kama hali. Dili na giza kama mtu. Andiko lingine ni kuongezea hapo, kitabu hicho hicho cha Waefeso sura ile ya 6. Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 12. Anasema hivi. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa nini? Maana yake kuna watu wanaendesha giza. Ni wakuu wa giza. Kuna watu wanaliendesha giza. Kwa Kiingereza anasema hivi, against the rulers of darkness.
Kuna watu wanalipangia giza kabisa ili giza likakae kwenye nyumba ya fulani asiweze kujenga maisha yake yote. Ili giza likakae kwenye lile duka asipate faida juu ya 20,000 kwa siku, isikae itokee. Sema tena katika jina la Yesu, kwa sauti, katika jina la Yesu. Kila mtu ambaye ni giza kwenye maisha yangu na kuamuru kuanzia sasa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye umesimama kwenye njia yangu kwa ajili ya kutia giza, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Kila mtu wa giza kwa jina la Yesu, toka mbele yangu, toka kwenye huduma yangu, toka kwenye njia yangu, toka kwenye biashara yangu, toka katika jina la Yesu, na kuondoa na kupangua na kung'oa. Ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwenye nyumba yangu. Wewe giza unayeleta roho ya usingizi, wewe giza unayeleta roho ya uchovu wakati wa maombi, wewe giza usiyetaka nifunge, wewe giza usiyetaka niuze kwenye duka langu, na kupangua kwa jina la Yesu. Hebu pambana kama shujaa, piga giza kama unapigana na mtu. Giza ni kitu ambacho tunafanya nacho vita. Shakana na makata yakata rabababa, napiga kwa moto kila mahali aliyepo mtu ambaye ni giza, anayeleta giza kwenye maisha yangu, nampangua, namkata, namkata. Hilo giza kwenye ofisi naliamuru liondoke. Hilo giza kwenye eneo lako la biashara naliamuru kimbia, kimbia, kimbia. Giza kimbia, kimbia, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Unayeyafunika maisha yangu, unayefunika huduma, unayelifunika kanisa, shakarabababa yakatarabarababa yananamashakata rakatarababa mashanda ya arapa yakata yakakatarababa, napasua, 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 napiga, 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 napiga na kuamuru giza, ng'oka, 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 ng'oka. Wakuu wa giza mnaoliendesha giza lije kwenye maisha yangu, shana na makata yakaradadadada, msiotaka nionekane, napasua, napiga, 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 napiga. Enyi nguvu za giza, giza ni kitu chenye nguvu, zinaitwa nguvu za giza. Kila nguvu ya giza iliyoathiri afya yako naipasua, naiponda, naing'oa. Sema nang'oa kila giza, sema nang'oa. Ng'oka, ng'oka, achia maisha yangu, achia uchumi wangu, achia, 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 achia. Mnyang'anye giza afya yako, mnyang'anye giza ndoa yako, mnyang'anye giza huduma yako. Ikarabababababa, na kunyang'anya, na kunyang'anya, achia, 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 achia huduma yangu, achia watu wangu, wasaidizi wangu wa akiba, waachie, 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 waachie uliowashikilia, waachie na kuharibu leo, waachie waliowekwa kwenye vifungo vya giza, na waamuru waachiwe, na waamuru waachiwe, na waamuru waachiwe, na waamuru waachiwe. Shadarababa yakataradadada, ambao kazi yako imefungwa mahali popote lilipo giza, wameweka kwenye chumba cha giza, wamepeleka kwenye pango, wakaweka picha yako, wamepeleka katarabababa, wamepeleka kwenye shimo, wakaweka picha yako, wakasema maisha yake yatajaa giza kama ambavyo hii picha ilivyo kwenye giza, wakasema utainuka leo. Haya na makananana sharadada baba, napasua, natoboa macho yao, natoboa, nachinja, nakatakata, nakatakata, nakatakata. Achia wewe, achia wewe, achia, achia, achia. Huyu nani wewe?
Nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Achia, achia, achia ndugu zangu uliowashikilia na kuamuru waachie. Shana na kanaya rakata rababa, watoto wangu waachie. Rada baba sana nana yana rada da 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 rakana na masaka. Omba mtu mmoja, pambana, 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 pambana. Ipo nguvu ya Mungu inatembea hapa. Kuna watu utaanza kuhisi kuna vitu vinakuachia, utaanza kuhisi mwingine. Kuna mtu Roho wa Bwana ameniambia unahisi kama moto unatembea kwenye kifua, unahisi kama moto unatembea kwenye kifua, kuna mambo yanakuachia. Huo ugonjwa ulionao sio wa kwako, sio wa kwako, sio wa kwako, sio wa kwako. Kuna giza limeleta hiyo hatua ulionayo, sio hatua uliotakiwa kuwa nayo. Kuna giza. Yananama ranananana yananama shanama. Kama ambavyo Bwana alitumia silaha ya giza, adui anaweza akatumia silaha ya giza. I uproot you in the name of Jesus. I uproot you in my life. Kwenye hili kanisa, giza ng'oka, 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 ng'oka. Achia, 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 achia. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wakati fulani wa Bishop David Oyedepo, akamuuliza Mungu kwa nini kanisa alikuu, akafunga siku 100. Ile siku ya mwisho alifunga kama sio siku 90, ni siku 100. Akiwa anamalizia ule mfungo siku ya mwisho, Bwana akamwambia toka. Akakaa kwa mbali ya kanisa, akawa analiangalia kanisa kwa mbali, akaona kuna giza limekaa juu ya kanisa. Bwana akamwambia likemee hilo giza. Hilo giza likiondoka, kanisa limekuwa. Hilo giza likiondoka, biashara imekuwa. Hilo giza likiondoka, ndoa imeenda. Hilo giza, wewe uelewi ni kwa nini mnagombana kila siku kwenye hiyo nyumba. Kuna giza limekaa, kuna giza limekaa. Kwa nini haupigi hatua? Unafanya kama wengine, unauza kama wengine, una biashara kama wengine, lakini wewe hauuzi. Kuna giza, kuna giza. Giza ni mwongo, giza ni mdanganyifu. Lengo la giza ni kuficha vinavyotakiwa kuonekana visionekane. Napasua, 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 napiga, naponda, naharibu kwa jina la Yesu. Roho yoyote inayoendesha giza lijie kwenye familia yangu, lije kwenye ndoa, kwenye nyumba, kwenye kiwanja nilicho nacho, naifyatua kwa moto, naifyatua kwa moto, naipiga kwa moto. Sema napiga, sema napiga, sema napiga, sema napiga kila roho ya giza na kupasua. Achia biashara yangu, achia uchumi wangu, achia, achia, achia. Hebu mnyang'anye tena uchumi wako, rejesha uchumi wako, rejesha. Anasema kuna mali zimewekwa mahali pasiri na hazina zimefichwa gizani. Kuna mambo ni ya kwako kabisa, ni ya kwako, ni ya kwako. Wewe hautakiwi kuwa hapa, wewe unatakiwa kuwa bilionea, unatakiwa kuwa milionea, lakini kuna hazina zako zimechukuliwa, zimewekwa kwenye giza. Naliamuru giza, naliamuru giza, naliamuru giza. Hiyo mauti waliokupangia mbele, yanaradabasanamana yakaradadadadadaba, hilo shimo alilochimba ili lizike ukuu wako, napiga, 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 napasua, napasua. Kumbe giza linaweza lisiwe kila mahali. Mimi nilizani giza likija linakuja kila mahali, lakini lilikuja kwa Wamisri, alikwenda kwa wana wa Israeli. Inaweza ikawa giza lipo kwenye familia yenu, kwa wengine halipo. Napasua, napasua, napiga roho za giza, napiga roho za giza, nguvu za giza. Waachie watoto wangu, utawachukua, utawachezea, utawaendesha. Mwachie mume wangu, mwachie, mwachie. Roho za giza mnaompandia moyo wa chuki, roho za giza mnazomwaga magomvi kwenye nyumba yangu kila siku. Leo ni mimi na nyie, leo ni mimi na nyie. Napiga kwa damu ya Yesu, napiga kwa damu ya Yesu, napiga kwa jina la Yesu, napiga. Roho ya giza unayenisukumia madeni, unayenisukumia madeni, hautaki niondoke kwenye mikopo, nakupiga leo, nadili na wewe kwa moto, nadili na wewe kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Shanadadadaba, rakadabadadaba, yandaradadamasaka, rakadadadaba. Nadili na wewe kwa moto, nadili na wewe kwa moto. Kila roho ya giza niachie kwenye eneo la uchumi, niachie kwenye eneo la uchumi, niachie kwenye eneo la uchumi, katika jina la Yesu. Kama kuna mtu uko hapa unajaribu kutoka kwenye madeni unashindwa kabisa, kila ukijaribu unashindwa, kila ukijaribu unashindwa, kimbia hapa mbele haraka, kimbia hapa mbele haraka, tuombe. Rakabarabashandararara. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ayarabashakarararaba. Kwa jina la Yesu, nguvu ya giza kwenye eneo la fedha na uchumi, toka kwa jina la Yesu, toka. Kayanama katararara shanarabananama tirararaba shandararara randamana kandarababa. Hebu kanisa zima sema katika jina la Yesu. Wakati walioko hapa mbele, wewe njoo tu, unataka kutoka kwenye madeni ambayo kila ukijaribu unakuta umerudi. Ukimaliza unarudi tena, ukimaliza unarudi tena, ukimaliza unarudi tena. Manda raba shanda kata. Yekaraba. Haya raraba shaka. Kila mtu funika macho, nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Kati ya nyinyi mliokuja mbele ni nani ambaye amekopeshwa na ndugu yake kabisa wa damu? Ndugu kabisa. Okay. Na wewe pia. Okay. Ni mmoja tu. Wengine hamna aliyekopeshwa na ndugu yake wa damu. Mjomba hivi, shangazi. Ni mmoja tu. Umekopeshwa na nani? Eh? Ndugu yako. Mdogo wako. Okay. Ni nani? Okay. Ulikopeshwa na nani? Mzazi. Okay. Kuna mtu unamtafuta. Eh? Ni nani? Okay. Nyanya mikono juu wote, funika macho. Nyie watu tulioko hapa mbele, tunapoomba ili ombi, mwambie Bwana, huu mzigo na utua hapa leo. Madeni na yaacha hapa. Bwana Yesu, huu mwezi wa 7 usiishe. Mimi sijatoka kwenye hili jambo.